Tunaendelea kuzungumza na Kibonge wa Yesu, namna gani matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kupitia huduma ambayo inawabariki wa Tanzania mbalimbali, lakini tunaweza kuzungumzia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na hapa tumezungumza tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka huu, kuna albamu kubwa zaidi, na kama tunavyomjua kwamba huyu jamaa bwana hanaga dogo sana, ana kubwa zaidi eh? Ni akitoa anatoa kitu kizuri kabisa. Tunatamani kujua yupo karibu na Obby, si ndio hivyo?
Naam.
Upo naye sana karibu, ni mdogo wako.
Ni mdogo wangu. Yeah.
Ile usiwe na maneno ndo nyimbo ambayo nilikuona uko naye, yeye anapiga nini?
Yeah. Anapiga kinanda.
Kinanda tu.
Yeah.
Watu wanajiuliza, tunataka tunawadai hawa tunawadai mashabiki wanaodai deni kubwa, ili deni mtalilipa lini?
Ni kweli kabisa. Yeah. Wasubirie albamu sasa.
Kwenye albamu ya mwaka huu, kwenye albamu ya mwaka huu.
Albamu kuna nyimbo humo. Watu wakae tayari ya mwezi wa 12.
Okay.
Yani albamu ina majibu yote.
Okay.
Tarehe 14 Disemba, Grateful Heart Experience. Wasipange kukosa.
Tunataka tumsikie Obby muda huu.
Watamsikia. Watamsikia sio Obby tu.
Muda huu, muda huu tunataka tumsikie.
Watamsikia kwenye albamu.
Kama simu ipo jirani.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Tunataka tumsikie.
Itakuwa ni
Tunataka tumsikie. Unaofanya nini ambacho natamani kukifanya kikubwa zaidi tofauti na hata ndani ya huu muziki ambao unaofanya, kushika mikono wa Tanzania ambao wamekuwa wakikubali kwa namna moja kubwa sana.
Isikiki. Yes. Yes, yeah. Yeah.
Kama tunavyoona Diamond amekuwa na kubali sana tungo zako, na niseme ndo mwimbaji wa kwanza, sawa sawa, kama wapo wengine wapo, lakini ndo mwimbaji wa kwanza kutajwa na mwimbaji tunaweza kusema ni wa upande mwingine kwamba napenda sana anachofanya.
Yes, yeah. Yeah. Kweli kabisa. Naam.
Ukiwa kama Kibonge wa Yesu, watu tunatamani, hatutamani tuishie tu kusema nyimbo nzuri, tunatamani kuona Kibonge wa Yesu naye pia kina Kibonge wa Yesu wengine wanazaliwa zaliwa wengi. Maono yako ni yapi kwa Watanzania, watu ambao wanachipukia?
Maono yangu yapo ni makubwa sana sana. Naweza kusema kwamba tayari nimeshaanza kushika watu mikono ambao wengine tayari washaanza kung'aa, lakini na wengine wanakuja, so watu wakae tu tayari. Kwa sababu mimi nashika mkono, lakini ambaye anawapa kibali ni Mungu.
Okay.
So mimi nafanya kwa sehemu yangu, lakini sehemu kubwa zaidi anafanya Mungu, na Mungu ndiye anayeniwezesha mimi, na Mungu ndiye anayewawezesha wao pia. So tayari nimeshaandaa kazi kadhaa ambazo nimeshirikiana na watu ambao na waimbaji ambao wanachipukia, kwa sababu dhumuni kubwa ni kuleta watu wengi kwa Yesu. Dhumuni kubwa ni watu wahudumiwe. Dhumuni kubwa ni kuinua talent mpya. So watu wakae tayari kwenye albamu yangu, watasikia vipaji vingine vipya. So wawe tayari kusupport. Yes. Lakini vipaji viko vingi sana mtaani na vinakuja.
Na vinakuja.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana. Kuna mchungaji yuko kijijini huko anatamani akualike.
Amen. Naam.
Kuna hatua gani zifuatwe?
Hatua ni kupata tu mawasiliano yangu.
Okay.
Yes.
Tunaweza tukayapata?
Ni 0654 44 8206.
Okay.
Narudia tena ni 0654 44 8206.
Okay.
Lakini kwa wanaotumia mitandao ya kijamii wanaweza kunipata kwa jina moja tu, Kibonge wa Yesu.
Okay.
Akitaka nyimbo zangu zingine zipo kwenye digital platform zote, lakini kwa YouTube pia napatikana kwa jina la Kibonge wa Yesu.
Kibonge.
Lakini kikubwa zaidi napenda mtu anitafute kwa ajili ya huduma tu. Yeah.
Kwa ajili ya huduma.
Naam.
Neno la mwisho kwa mtazamaji wa Rungu TV ambaye anakutazama sasa hivi.
Usiache kutazama Rungu TV kwa ajili ya updates mbalimbali, kwa sababu hapa ndipo unapata burudani, unapata elimu, unapata kila kitu, unapata mafundisho, kila kitu utakipata hapa Rungu TV. Lakini zaidi zaidi Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Kibonge wa Yesu. Tumekuwa na wakati mzuri sana leo na tumemwona Mungu. Yeah.
Okay. Hatuwezi tukawaacha hivi hivi watu. Yani kwa nini yani tuwaache hivi hivi?
No.
Twende.
Nikisema fadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau. Oh daddy, yale umefanya kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu nakupenda, si unajua sina mwingine, nakupenda. Yeah.
Kabisa kabisa, mtazamaji, popote ulipo, anaitwa Kibonge wa Yesu. Ni nyimbo zake zimekuwa nzuri zaidi. Nyimbo ya mwisho ni ile ilikuwa
Ya mwisho. Nyimbo ya mwisho nilifanya na Paul Clement inaitwa Ni Yesu. Yeah. Hiyo ndio nyimbo ya mwisho. Yeah.
Oh.
Ni nani huyo awezaye fanya haya? Ni Yesu tu, ni Yesu. Hiyo ndio nyimbo ya mwisho.
Okay.
Yeah.
Safi kabisa bwana, tukushukuru sana.
Amen.
Kwa wakati mwingine usituchoke kuja kwa ajili ya kujua vitu ambavyo vinaendelea.
Amen. Mungu awabariki sana. Karibu sana Music Surgery.
Asante sana.
Isiwe mara yenu ya mwisho kuja, mje mje na mje tena.
Safi kabisa.